Ni takribani masaa 10 shughuli mbalimbali katika maeneo kadha wa kadha jijini Arusha zilisimama kushuhudia kwa bashasha uzinduzi wa filamu ya Royal Tour, huku makundi mbalimbali ya vijana kwa wazee yakijitokeza kwa shangwe kubwa ya kupokea rasmi uzinduzi huo. Zaidi ya watu 5,000 kutoka mkoa wa Arusha na mikoa mingine ya jirani Kilimanjaro, Manyara na Tanga walijitokeza mapema mkoani Arusha katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC ili kuweza kushuhudia maudhui ya filamu hiyo. Mashuhuda takriban 1,000 walitosha kujaza ukumbi wa Simba Hall ndani ya AICC, huku wengine zaidi ya 4,000 wakiwa nje katika maeneo tengwa wakiwa wanafuatilia uzinduzi huo mubashara kupitia runinga maalum zilizowekwa kurusha matangazo hayo. Shamra shamra za makundi mbalimbali, sehemu kubwa wakiwa vijana, zimeongozwa na katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM UVCCM Kenani Kiongozi, sambamba na mkuu wa wilaya ya Arusha Saidi Mtanda.
Kubalika na kila rika, hakika kwa mikono yako Tanzania tutafika. Kazi iendelee. Aliyechukia ufisadi, Royal Tour, oye!
Mwongoza utalii namba 1 katika filamu hiyo ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amebainisha changamoto mbalimbali alizokutana nazo wakati akiigiza filamu hiyo pamoja na kueleza faida mbalimbali zitakazotokana na filamu hiyo.
Kwanza shukrani kwa Watanzania wote kwa kutunga mkono kwenye kufanya jambo hili. Wakati inachezeshwa mimi sikuona uzuri wa hii picha. Nilikuwa niko na woga kweli kweli. Watanzania wataipokeaje? Inatokaje? Ikoje? Ni kitu gani hiki? Kwa hiyo lakini ilivyotoka na tumerudi nyumbani, ile siku ile ile usiku mpaka tunaamka asubuhi, kuna salamu za watu 300,000 na wanaopongeza hii filamu. Kama walivyosema, nimetumia siku 8 nje ya ofisi, na unajua siku 8 ni wiki nzima nje ya ofisi ya rais, ni muda mrefu sana. Lakini wakati nafanya hili jambo, kuna wadogo zangu, wanangu, kaa nasoma kwenye mitandao, huyu mama baada ya kufanya kazi huko amejigeuza Rambo, amejigeuza Schwarzenegger, anafanya mafilamu huko ana act. Lakini nikasema ngoja tuone kitakachotoka. Lakini nadhani hasara niliyoisababisha kuto kukaa ofisini kwa siku 8 pamoja na kuto kuhudumia wananchi kwa kipindi kile italipa mara 2,000 3,000 kwa kuwa na filamu hii. Kila mtu ananiambia want to come to Tanzania, want to come to Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani ile kazi tulioifanya, muda tuliotumia utakuwa umelipa, na ni matumaini yetu mimi na team tuliofanya hii kazi kwamba itakwenda kuleta matunda makubwa, mazuri, matamu kwa Tanzania.
Uzinduzi huu uliofanyika mkoani Arusha umelenga muktadha wa wadau wa utalii, huku Mei 7 filamu hii ya Royal Tour inatarajiwa kuzinduliwa pale Zanzibari kwa kulenga muktadha wa wawekezaji pamoja na viongozi mbalimbali, na Mei 8 ya mwaka huu filamu hiyo itazinduliwa kitaifa jijini Dar es Salaam kwa kuwapa fursa Watanzania wote.
She's a woman who's lifted herself from humble beginnings and overcame cultural challenges to confidently lead this country onto the world stage at a critical time in its development. Her name is Samia Suluhu Hassan.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Hii ni Daily News Digital.